Bwana Yesu asifiwe sana. Umechoka tuondoke? Wangapi wanasema Baba nihudumia na mimi pia? Naomba kanisa limwasindikize wenzenu. Namtolea Mungu. Mzee, nakuja kwako. Umekuja kunishika mkono baba, rafiki yangu. Na kushika, Mungu ananipeleka chumbani kwenu. Na kuona unalala na mke wako. Naona roho ambaye inawavamia. Roho inakuja hivi, ikija inakuja kama roho ya mauti. Inakuja inaingia kwa huyu. Inakuwa kama anabana. Yaani kuhema kwake ni shida. Na wakati huyu mtu nayemuona anambana, namuona mimi ni mizimu, ni mashetani. Yanamnyonya, yanataka kumwangamiza. Kinachotokea wanaingiza roho ya hofu, mauti. Unaona? Unasema ni kweli.
Ni kweli sababu kuna wakati ambao amelala, naamka muda wa saa 7 usiku. Sasa nikigeuka hivi nasikia na yaani ile kama vile ni mtu ambaye ameshikwa, yani ameshikwa alafu sasa anatafuta msaada.
Anasema
Yaani amenyongwa lakini anatafuta msaada lakini inakosekana. Lakini sauti inakuwa chini kabisa. Sasa namgeuza hivi
Wangapi waliwahi kuota unaota unasema
wengi sana.
Nani? Nani aliwahi kuota kwenye unalala alafu nani? Wote. Unasikia wewe unaona mke wako inakuwa hivi.
Kabisa, na nigeuka hivi namsikia kabisa, lakini baadaye anakuja anazinduka, lakini nikiongea naye baadaye anageuka kusemesha nalala.
Anageuka akusemesha. Mama, ninachozungumza ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli.
Nateseka usiku.
Unateseka usiku. Mimi naona chumba cha, niko kwenye chumba chao, niko kwenye chumba chao. Chumba chao, yaani nikisema chumba chao maana yake chumba chao cha siri, cha mke na mume. Cha kuvua nguo yote na kumeng'enywa kila kitu. Niko huko. Niko huko. Niko huko. Au na mimi nikupe macho ya kuona uone. Niko huko chumbani kwao. Ambaye mke na mume ndio wanaongea siri zao. Yaani hapo ukitoa siri lazima mwenzake atakwambia wewe ndio umeenda kunisema kwa sababu tumeongea kitu chumbani. Sasa hii cha kwao hawajaniambia, mimi natoa. Hii ni shida. Mzee umeniambia mke wako si ni siri yako na mke wako?
Kweli.
Kwani kuna mtu anajua mnalalaje huwa?
Hapana.
Lakini sasa mbona mnatoa? Natoa mimi ni watatu. Mimi ni watatu natoa hiyo siri nje. Au nikueleze mnavyolalaga kitandani na nikueleze. Utaona aibu. Mwanangu, kitandani kwako naona hii ninavyozungumza bado hiyo hali ipo. Ipo. Hebu niambie inakuwaje?
Kwamba ikifika saa 7 ya usiku kuna mtu anatokea.
Mimi nimesemaje? Kuna mtu namuona lakini sio mtu.
Naanza kulia usiku, siwezi kutoa sauti.
Utoi sauti.
Nalia isikike lakini naona kama isikiki.
Unalia kama mtu anayetaka msaada.
Ndio. Ninalia, nalia, ikifika sasa natoa sauti kwa nguvu, ndo nashtuka.
Unashtuka?
Nashtuka.
Ukishtuka?
Inakuja kama hali ya msiba.
Inakuja hali kama ya msiba.
Naona kama naambiwa msiba au ndugu yangu amefariki. Nawaza labda mume wangu amefariki. Yaani misiba tu inaandamana. Mama yangu amefariki, amejinyonga. Na kwa usiku ni wakulia tu. Kila saa 7 ya usiku, saa 8, saa 7 ya usiku, saa 8.
Na mpaka sasa hivi nazungumza hii roho ipo. Nisikilize, nisikilize. Ndio maana nikakwambia, wewe umekuja kunishika mkono. Kwani uliniambia?
Hapana.
Ulikuja kuniambia baba nina shida 1 2 3.
Hapana. Nimekuja kukushika mkono.
Ulikuja kunishika mkono wewe. Wala hujaja kuniambia mahitaji yako.
Hapana.
Sasa sikiliza. Tatizo hili liko kwenye chumba chako. Na tatizo hili kuna roho inatafuta kumzamisha mtu. Na kuna roho inatafuta kumzamisha mtu. Sasa kilichotokea, huyu wameshamzima kile kitu cha kimungu kilichokuwa ndani yake. Walipozima, huyu dada alikuwa na stamina ya kuomba sana. Alikuwa na stamina ya kuona vitu sana. Kilichotokea, walikuja wakamzima. Walipomzima, kwa sababu wanasema ili tukupate wewe wakumalizie vitu vyako, mauti ipite kila kitu, kila sehemu, kama ni uchumi, kama chochote unachoshika kipatikane, tumkamate huyu. Wakimkamata huyu, hakuna kitakachoendelea kwenye familia kwenu. Sasa kilichotokea.
Kwa huyu macho ya ndani wameshazima. Kwa hiyo sasa hivi haoni fursa ya kwenda kuvuka viwango vingine, wanaona mauti.
Sababu kuna kipindi ambapo kabla sijaja mahali hapa, mke wangu alikuwa anaomba sana usiku, anaomba sana, yani anafikia sehemu mpaka mimi mwenyewe moyoni naona kero, lakini mimi mwenyewe kabla sijaja mahali hapa usiku anaomba sana, lakini alikuja sasa akafikia sehemu akawa haombi tena, analala.
Unaona kero. Sema sasa hapa.
Hata ile kushukuru tu ile asante Yesu kwa sababu nalala sasa hivi malaika hakuna.
Hamna. Sasa hivi ikifika jioni kula chakula,
Analala tu, analala. Hamna tena kuomba.
nini kimetokea? Mungu ananiambia huyu kashatekwa na huyu yuko katikati ya vitu vilivyokufa. Hivyo kuna mawili mwanangu, kijana wangu. Kuna mauti ambayo inapangwa ipite kwenye uchumi wenu tayari, kwa sababu ilikuwa kama lango la kuzuia. Lakini la pili, kuna mauti inapita kwenye familia ya kwao, itamuua mama yake au dada yake. Lakini la tatu, mauti hii itatua kwake kama ngome isambae. Unaona? Sasa mauti hii hivi ninavyozungumza inaona yuko ndani yenu. Yaani ikifika usiku huyu halali, kuna mahali anapelekwa. Kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yake. Wangapi wanasema afunguliwe katika jina la Yesu? Wangapi wanasema afunguliwe kwa jina la Yesu? Amina. Au kwa sababu mnaniona nimepoa poa. Ni baba bado. Mwambie mwenzako, huyu ni baba. Mwangalie mwenzako mwambie sio yule mteja uliyekuwa unamfahamu. Na sio yule kaka ambao ulikuwa unamfahamu mahali fulani. Mguse tu mwambie bana, hata kama umekuja na kiburi chako, wewe surrender tu, sio kaumbuliwa hata. Unajua kuna watu hata Mungu ananiambia kuna watu waamini kwamba unatumia nguvu zangu, wanaamini tu una uchawi uchawi. Kama angalia mwenzako mwambie hana uchawi. Basi njoo mtolee uchawi basi. Okay. Ngoja, hii ni majitu yaliyojikusanya. Dada yako yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko nyumbani kwake.
Yuko nyumbani kwake.
Ndio.
Ninaona matatizo kwake. Na kama una simu piga sasa hivi. Na kuruhusu upige hapa sasa hivi. Yuko kwenye wakati mgumu. Hana amani. Ambaye roho hii inakutafuta wewe na yeye.
Kwa sababu kuna sauti inakuja inasema, kwa nini uliondoka kwenda kuolewa huko, tungeshakuua. Na walinikosa wakamchukua mdogo wangu akiwa mjamzito.
Umeona? Umeona? Walimuua mdogo wake akiwa mjamzito, na roho hii imetua kwako.
Mjamzito, ndio. Sasa ikafika kipindi ikamwingia dadangu akiwa mjamzito. Nikawa naomba, nikiomba wakasema tunahama lakini hatuendi mbali. Wakaingia kwa mchukua dadangu juzi juzi tu akiwa mjamzito, ambaye tunashare baba mmoja mama mbalimbali. Haitaki kuondoka, inasema hatuondoki, tunataka wa kike tena.
Kwani nimesemaje?
Ambaye sasa hivi
Nimesemaje mimi? Nimesemaje? Roho hii inamtafuta nani? Ambaye huyu tayari wameshatoa kwake. Na kinachotokea, aiza dada yake afe au huyu. Na roho hii sio kwamba itawabakiza kwenye swala la uchumi, inapita kwenye uchumi. Na huyu hakutakiwa kuolewa. Kwa neema ya Mungu. Madhabahu ilikataa asiolewe. Kuna mtu alitakiwa angemuoa. Mbona mmelala jamani? Mbona mmelala jamani? Au niache ibada ya leo? Basi nimemaliza hata hivi ibada, mimi nimemaliza tuondoke. Simemaliza. Eh? Inatosha kwa leo.
nilipoota kwamba dadangu anafariki, nikaomba maombi usiku ikawa imeshindikana. Wakaja wakaniletea hofu, mamangu anajinyonga. Nikawa nimeomba usiku ikawa imeshindikana. Wakaja sasa wameingia kwa dada yangu ambaye baba mmoja mama mbalimbali, aliteseka usiku huo, sasa hivi naambiwa yuko Mautumero.
Wakamuua. Yuko Mautumero.
Ndio.
Nimesemaje? Leo sina haraka, sina wenge. Najua mnataka hey, haleluya, mnataka leo sina wenge. Na kutibu taratibu. Unajua daktari mzuri anakuambia pole. Shh, pole, pole. Daktari anayekujua wewe inama, utasema chama mbona ananiua huyu? Na kudunga taratibu.
Sikiliza, nimekwambia yuko kwenye matatizo sasa hivi. Lakini kuna mwingine yuko kwenye matatizo sasa hivi. Una simu, umpigie hapa. Mseme nadanganya, apigiwe hapa. Msikilize. Hapa niko nyumbani kwao. Alafu niko kwa dada yake mkubwa. Yuko kwenye matatizo. Alafu mauti hiyo inashamvaa. Na dada yako sasa hivi hapa napozungumza hana amani. Kuna vitu vinatembea kwenye mwili wake ninapozungumza hivi. Alafu ni majini. Alafu hana raha. Sijui nimwambie apige simu muone. Ana simu? Eh? Ah. Wow. Nimsaidie. Nimsaidie. Mzee. Nataka nikusaidie. Mke wako kupata mwanamke ni neema, eh? Kwa hiyo nasema ni kweli.
Kwa sababu changamoto nilizopitia kumpata huyu ni kama labda ningemiliki hata kiwanja, kwa sababu nilitumia gharama.
Umeona kitu kama hicho? Umeona ninachozungumza? Yaani yeye kuolewa na huyu mwanaume ni kwa neema. Hakutakiwa kumuoa. Then huyu dada ana nyota inayong'aa. Nikisema nyota nitafundisha baadaye. Nikisema nyota ni neema, nisizungumze hivyo. Ana kitu ambacho kinasababisha kivute baraka kwa huyu. Huyu anaweza akapita popote akafanya kitu kidogo kikaneemika. Sasa kinachotokea sasa hivi, roho hii imeshampiga huyu ambaye anabeba kitu. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Sasa ilipopiga kwa huyu, sasa angalia usiku wako kitandani, na hata huyu akimwambia unaota nini? Namuona usiku. Naona unafanyaje? Naona na anakwambia niache. Mimi naona
Nikimgeuza nikamwambia nini?
Na naona unamshika nini?
Unageuka, anambia umelala.
Hebu angalia makofi ya kinafu. Mpe Yesu makofi ya kutosha. Hebu piga makofi ya kutosha kwa Yesu Bwana. Ogopa macho, yani mpaka nakuona unageuza na mmeng'enywa mke wako. Ngoja siku hizi nitakachofanya sasa hivi ni kumbua wale watu ambao wanatembea usiku, nikumbua sasa hivi. Uko tayari nikumbue? Umetembea na mume wa mtu wewe forokuru. Au nianze kufanya hivyo? Nitaibisha. Mnasemaje? Wengine watakimbia kanisani. Eh? Mwanaume ukija umetoka nje anambia njoo hapa puuzi wewe. Jana ulikuwa wapi? Si wengine wataogopa ibada. Eh? Watapona. Unafikiri nakutania? Kuna siku zingine, kuna siku moja nikaona watu 7 wamekuja hapa kanisani. Wana nguo zimekaa hapa. Nikamwambia Mungu ni nini? Ananiambia angalia, angalia mpaka uchafu uko juu yake. Lakini ukimuona amevaa vizuri sketi, unamwambia hapana, angalia wana nguo zimekaa hapa. Yaani sometimes unaweza ukaja kanisani na kuona uko uchi. Japo unajiona uko vizuri. Angalia wameshtuka sana sasa. Sogea. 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 Angalia kwangu, angalia kwangu, angalia kwangu. Mlitegemea kwamba leo nitawaambia mambo haya? Eh? Hujategemea. Hujategemea.
Tegemea lakini anateseka usiku. Na juzi aliota kwamba mama yake amejinyonga, lakini akiwa anamalizia ndoto na mimi usiku nikaota na nyoka na mkimbizo wa mita 3. Nikamkimbiza huyo nyoka, lakini baadaye nilikuwa na panga, nikaenda nikamkata huyo nyoka, nikawa nimekongoa kitu fulani ya kijani, lakini nyoka akawa amepotea na sijamuua, amepotea.
Hujamkata, hujamuua. Na huyu nyoka ndio maana nikasema hii roho na iona iko ndani kwenu. Unaona wakati nazungumza kuna vitu ataumia. Simama nyuma yake. Hii roho iko ndani yao. Iko kwenye chumba chao. Yaani naona chumba chao ni hali nzito. Mwe kuwasha moshi alafu ikawa hali nzito kwenye nyumba kwa sababu ndio yuko anapumulia ICU. Yuko dakika za mwisho na ndio maana mnashangaa watu wamekufa, mtu amekufa, tatizo limeanza hivi. Tunakuja kumzika mtu kimwili. Unaona? Kwa hiyo wewe kumpata huyu mwanamke, Mungu ananiambia ni kwa neema.
Ni bahati sana.
Kwa neema, ni bahati sana.
Niteseka sana, nimetengwa na kila mtu, lakini nilikuwa napambana naye, ila yeye alikuwa pamoja na mimi. Mzazi wake amekataa kila mahali.
Na ulikataliwa. Sikiliza sasa, hiyo roho ambaye haikuwa inataka umoe imerudi kimdai. Imerudi kimdai na imeanza kumnyonya. Afya yake imeanza kuforofuta katika ulimwengu wa roho, umeanza kumnyonya. Lakini tutakuwa tutaingiza magonjwa. Nao shika tumbo lako. Okay. Haya. Fungeni virago. In the mighty name of Jesus. Fungeni virago. Fungeni virago kwenye chumba chake cha ndani. Fungeni virago. Nafsi yake nataka hapa. Nyie mnaozima kipawa chake cha kuwa mwombaji, kipawa chake cha kubeba familia, kipawa chake cha kusaidia ndugu zake, kipawa chake cha neema, na wateketeza kwa miali ya moto, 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 na wateketeza kwa miali ya moto. Navua takataka zote mlizomfanyisha dada huyu, navua takataka zote mlizomfanyisha dada huyu, naharibu ngome zenu zote, naharibu nguvu zenu zote kwenye hicho kitanda mlichokalia, kwenye hicho kitanda mlichokalia, kwenye hicho kitanda mlichokalia. Nasema fungeni virago vyenu, nasema fungeni virago vyenu, fungeni virago vyenu, fungeni virago vyenu. Mwachie kipawa chake, mwachie maisha yake, mwachie ndoa yake, mwachie mama yake, mwachie dada yake. Kila roho ya mizimu, kila roho ya mizimu, kila roho ya mizimu, kila roho ya mizimu, kusanya vitu vyako, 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 kusanya vitu vyako. Out in the mighty name of Jesus. Out.
Tunataka kuua.
Mnataka kuwa?
Tunataka kuua.
Mnataka kuwa?
Tunataka kuua.
Mnataka kuwa?
Ndio.
Mnataka kuwa? Simama nyuma yake. Mnataka kuwa?
Tunataka kuua.
Eh?
Tunataka kuua.
Mnataka kuwa?
Ndio, ndio.
Kwa sababu gani mnataka kuwa? Eh? Nyoka uliyejificha kwenye ardhi yao, nyoka wa mauti, nyoka wa kichawi, nyoka wa kichawi, nyoka wa kichawi, nyoka wa kichawi, nateketeza miamba yenu, nateketeza na kukata kaba zenu, narejesha nyota zao wanaotafuta kuiba, narejesha nyota zao, narejesha nyota zao, kipawa chao cha kumiliki kiachiliwe tangu sasa.
Atakuwa mtu mkubwa. Atasaidia familia mama yake. Mama yake atapona sana. Mama yake atapona sana.
Mshike chapete. Kila uchumi unaotafuta kuharibu, kila uchumi unaotafuta kuharibu kwenye hii ndoa, narejesha leo. Nyosha mikono yako juu, sema rejesha Baba, kwa jina la Yesu. Kila mauti inayopita kwenye hii ndoa leo tunavunja jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mateso yote tunaamuru yaondoke. Shikia tumbo lake. Haya, kila jeneza mlioandaa, kila jeneza mlioandaa, kila jeneza mlioandaa. Alafu mchangamke basi. Zile nguo za kumfunikia mtu wakati ananijiko wapi? Wahudumu, zile nguo za kumfunikia mtu iko wapi? Mbona mnashangaa shangaa? Mkiweka nguo hapa, mkishakuja kanisani fanyeni huduma. Mtu akidondoka funikeni haraka sana. Iko wapi? Wajua hata iko wapi? Eh? Leta sasa, leta hivyo hivyo, wengine wajitokeze. Inakuwa slow. Kuhudumia roho ya mtu sio kazi rahisi. Na mwapende watu. Hawapendi kuwa hivyo. Nafikiri mtu anajifanya hivyo. Kuna mtu anajifanya anapenda kujiigiza. Ukijitoa kama mhudumu, jitoe 100%. Sasa ilienda kufichwa kwa ajili gani? Ilienda kufichwa kwa ajili gani? Aliyetoa ametoa sadaka yake na alinunua. Hata asipoona ikifanya, isipofanya kazi anajisikia vibaya. Kwa sababu sio kanisa limenunua, ni mtu amenunua. Hajanunua kwa bahati mbaya. Aliona hii kazi. Hii imechanika hii. Mbona haijachanika hii? Ilikuwa wapi? Ngoja upole utaisha kwako. Sikia tumbo la dada.
Haya, mauti, funga virago kwenye chumba chake. Funga virago kwenye chumba lake. Shika chini ya kitovu. Majini, mapepo mnaopita, wakati mwingine pia mnazini naye, wakati mwingine mnafanya naye mikataba na maagano. Roho za kuzimu, toka, achia sasa. Achia nafsi yake. Achia nafsi. Anaitwa jina lake kamili nani? Monica. Namtaka Monica hapa. Namtaka Monica hapa. Mwachie na uzao wa mama yake. Mwachie na dada zake zote. Hata huyu ambaye yuko hospitalini mliomtupia roho ya mauti. Mauti funga virago toka. Mauti funga virago toka. Mauti funga virago toka. Mauti funga virago kwenye ardhi ya kwenu. Itoke leo. Itoke leo. Hiyo nyumba ambayo imekuwa nzito, usiku wa manane mmekamata kuomba kwao, na wateketeza kwa miali ya moto. Na wateketeza kwa miali ya moto. Toka pepo mauti. Toka pepo mchafu. Toka pepo mchafu. Toka pepo mchafu.
Hatutaki aombe.
Hapa hamtaki aombe. Sasa mnamwachia haraka sana.
Muombe sana.
Mnamwachia haraka sana. Vitu ataharibu na tunaharibu vitu vyenu leo. Naharibu pepo zote, naharibu mikataba yote, naharibu roho zote za mauti in the mighty name of Jesus.
Ataharibu sana.
Kusanyeni vitu vyenu. Shika maziwa yake. Naamuru mwachie mpaka na uzao wake. Naamuru mpaka mwachie kila kitu cha kwao. Na hesabu mpaka 7. Funga mauti, virago, ouch. 1, 2, achia nafsi yake. 3, achia miguu yake. 4, achia maisha yake. 5, achia ndoa yake, achia maisha ya, achia kipawa chao cha kuomba. 6, unaona moto? Na kutumia moto, na kutumia moto, na kutumia moto, na kutumia moto, na kutumia moto. Natuma moto kwenye hiyo nyumba, natuma moto kwenye hiyo chumba chenu, natuma moto kwenye hiyo chumba chenu, natuma moto kwenye hiyo chumba chenu, natuma moto kwenye hicho chumba, natuma moto kwenye hicho chumba. Malaika pita, malaika pita, pita kwenye hayo mafadhi. Naona fadhi jeupe, naona fadhi jeupe kitandani kwao, fadhi jeupe, fadhi jeupe, fadhi jeupe, ambayo ndo wanakalia maroho haya, yanakalia maroho haya. Haya, kwenye hilo fadhi, fungeni virago toka, fungeni virago toka, fungeni virago toka, fungeni virago toka, funga virago toka, funga virago toka, funga virago toka. Hamtamtesa tena. Ndoto chafu usiku, ndoto za manyoka, ndoto za manyoka za kufukuzia uchumi wao, za kufukuzia hatua zao, za kufukuzia ndoa hii. Kwa jina la Yesu, kila agano iliyosimama kwamba hawatakaa wawane, hawatakaa wadumu, hawatakaa wasonge mbele. Sasa navunja, achia nyota hiyo binti, achia nyota hiyo mama, achia nyota yake sasa. Sogeza, sogeza kwa. Njoo kwenye kifo. Njoo kwenye kifo. Unaona? Una la kusema mara ya mwisho kabla sijakuchinja? Nina kisu kwenye mkoa, kwenye kiganja changu cha mguu. Nina upanga kwenye mkono wangu. Nina moto kwenye sauti yangu. Nikuue na nini?
Utaenda wapi? Tutaenda wapi?
Utaenda wapi?
Tutaenda wapi?
Kwani mlitoka wapi? Mlitokea wapi?
Tumetoka kwa babake.
Kwa babake?
Ndio. Ndio.
Babake nani?
Babake na Monica.
Mmetoka huko?
Ndio.
Mmetoka huko?
Ndio.
Mmetoka huko?
Ndio.
Aliyewatuma ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke.
Ndio.
Amewaambia mkafanye nini?
Tuue.
Muue. Kwa nini mnaua familia hii?
Ndio. Ndio. Mama ana watoto wazuri.
Ana watoto wazuri.
Ndio. Ndio, watoto kama wa kiume.
Wa kike.
Hana wa kiume. Wa kike ndo alitangulia.
Hawana wa kiume. Wa kike tu.
Wa kike tu.
Wa kike tu.
Sasa mama mbona hapati shida? Hana mtoto wa kiume. Mtoto wake wadogo sana.
Kwa ulimfungaga pia asibebe mtoto wa kiume.
Alikuja kupata nyuma. Ni wadogo sana.
Ni wadogo sana.
Ndio. Sasa mbona anaishi maisha mazuri? Na ana watoto wa kike tu.
Bado. Kwa lengo lako ulikuwa umtese, asifurahie maisha mama yao.
Ndio. Ndio. Tena apigwe kila siku na mume wake.
Ona kazi ya wachawi.
Kila siku apigwe. Apigwe kila siku.
Nataka apigwe kila siku.
Ndio. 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 Na juzi dada yake alikimbilia hapa tungeshamchukua.
Mngeshamchukua.
Ndio. Yeye ndo amesababisha dada yake akaja huku.
Akaja huku.
Tukakosa, tukaenda kwenye nyumba nyingine tukaua.
Dada yake si yule aliyekuja alikuwa anasimama usiku kucha. Anasimama usiku kucha Ambao alikuja na mume wake alikuja kuponea hapa. Mnakumbuka? Ambaye ikifika usiku ana mtoto na miezi, alikuwa na mwezi kama mwezi mmoja. Ana hata tangu amejifungua. Anasimama hivi kuanzia saa 12 mpaka asubuhi. Na mume wake anashika mtoto hawalali mpaka asubuhi. Ukiangalia kwenye YouTube nafikiri nimeshika kipande fulani kidogo kwenye YouTube. Ni dada yake huyu. Sasa.
Angalia, nimesema naonyeshwa roho inayotoka kule na kuja kutoa kwao. Alafu nasema ni mwanamke anafanya kazi, kumbe yuko hai huyu mtu. Eh? Unachopigwa nacho mwanangu ni nyota. Unachopigwa nacho ni neema inayoonekana kwenye familia ya kwenu. Lakini leo nitatangaza hiyo neema, lazima itaondoka, itasimama. Mmoja mwenye sauti aseme amen. Gusa mwenzako mwambie mbona umelalala? Sasa sikiliza, unaelewa uko kwenye moto? Eh? Unaelewa uko kwenye moto?
Utaenda wapi?
Unaenda wapi?
Utaenda wapi?
Ulienda kwa mganga au ni uchawi wa kurithi? Uchawi wa kurithi au ni kwa mganga?
Kwa waganga, kwa waganga.
Kwa mganga. Umelipa milioni mia ngapi au shilingi ngapi?
Nimelipa ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe.
Ng'ombe mzima. Ng'ombe mzima kutesa familia.
Sitaki mama awe na watoto.
Utaki awe na watoto. Hebu nyanyua mikono sema kila asiyenitakia mema leo moto umwakie.
Ndio.
Kila asiyenitakia mema, kila asiyenitakia watoto, kila asiyenitakia baraka, tunamtumia fire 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 fire. Hebu sema fire. Sema fire. Rudia sema fire. Sema fire. Sema fire. Fire. Sema fire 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 fire. Moto unaenda. Sema fire fire fire. Wateketeze kwa miali ya moto wasiokutakia mema, wasiokutakia mema, waliopanga ufe, wanaotengeneza kaburi lako, wanaotengeneza jeneza la kazi, wanaotengeneza jeneza la kutolewa kwako. Sema fire fire. Wewe sema tu, sema tu, sema tu. Wako malaika wanapita, wako malaika wanapita, wako malaika wanapita. Ninaona kaburi, kaburi jeneza ilikuwa inaingizwa, wanafungua, fukua, fukua, fukua hilo jeneza. Saidia, unaona huyo, saidia. Ora papa, mama saka, ile jeneza waliokuwa wanaingiza kaburini, nasema hilo jeneza halitaingia, nasema hilo jeneza halitaingia, nasema hilo jeneza halitaingia. Ya mama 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 mama. Namuona mwanamke mchawi kwa mganga ananiambia nimetoa sadaka ya ng'ombe, usiniue. Nasema unakufa, nasema unakufa, nasema unakufa, nasema unakufa, nasema unakufa, nasema unakufa, nasema unakufa. Achia familia hiyo, achia ndoa hiyo, achia uchumi wao. Ya mama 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 mama, mama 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 mama, rama mama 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 saka, ya mama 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 mama, mama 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 siki ya mastanta. Kila mauti inayotembea nyumbani kwako, kila mauti inayotembea nyumbani kwako, kila mauti inayotembea nyumbani kwako, kila mauti inayotembea nyumbani kwako. Mama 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 mama, ya mama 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 mama, ya mama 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 mama. Fire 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 fire. Oh. Weka mikono juu, weka mikono juu. Ni saa ya Mungu kufanya kazi yake. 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 Huyu unaona nyumbani kwake, naona juu ya bati, naona nyoka. Juu ya bati naona nyoka. Na nyoka huyu anatokea muda wa saa 6, saa 7, saa 5, anataka kumuua mtoto. Mume wake huyu yuko wapi? Mume wake yuko wapi huyu? Mume wake huyu. Kimbia basi haraka, kimbia haraka, changamka. Nikikuita changamka. Sina time ya kupoteza hapa. Sina time ya kupoteza hapa. Rama masaka rama shaka. Huyu ni mke wako? Huyu ni mke wako? Nyumbani kwako naona nyoka juu ya bati. Muda wa saa 7, saa 8 unasikia kitu kinatembea juu ya bati, kinagongwa, kinatulia. Akigonga mtoto analia sana sana. Eh?
Ndio.
Mtoto analia sana sana.
Sawa.
Sana. Eh?
Ndio.
Naona jeneza la mtoto linaandaliwa. Juzi mama mkwe wake yuko wapi? Juzi ulimwambia huyu ndo mtoto anatakiwa kufa. Huyu mtoto anatakiwa kufa. Huyu kuna miezi miwili kuanzia leo ataanza matatizo, atachukuliwa na atakufa kwa kifo ambacho hakijulikani. Atakufa kifo ambacho utaambiwa ni homa tu. Na anakula hela mtoto huyu mara kwa mara hospitalini, mara kwa mara hiki, pesa zinakutoka kwa namna moja wewe kuona.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Niambie ukweli kama ni uongo.
Ni ukweli.
Sasa mbona nakubembeleza kama nakuoa vile?
Kweli.
Sasa ina maana kwamba sitakuwa na neno leo. Mama, Sikiliza. Mtoto huyu ni mtoto wako. Ni mwali wako. Mtoto huyu anatakiwa kufa ndani ya miezi miwili. Yaani kuanzia leo. Kuna miezi miwili ya mbele mtamzika mtoto huyu. Na mtoto huyu kuna kitu kiko juu ya nyumba. Nyie hamuoni, maana ni watu wazima. Rudi katika ufahamu wako niongee na wewe. Mama. Mama. In the mighty name of Jesus. Kila mauti toka ndani yake. Kila mauti toka ndani yake. Nisikilize mzee. Wewe hukutakiwa kuwa na mke. Mama nisikilize, njoo mama. Huyu kijana wako hakutakiwa kuoa. Ni kwa neema anaboma. Hakutakiwa kuoa. Unanisikia vizuri? Hakutakiwa kuoa, ameoa kwa neema.
Mateso kitonalo.
Usilie mama. Ameoa kwa neema. Sasa adui aliyesababisha usiwe na boma bado anakufuatilia kukumalizia boma. Usilie. Unajua ni vitu ambavyo watu wanabeba.
Na mateso mtoto wangu, na mateso
Eh? Ni mateso. Fungeni, fungeni. Chukueni ile kanga fungeni naye. Bado sijamaliza huyo.
kuatia
Jitokeze mtu anayeweza kutoa sadaka ya kanga yake au mchukue blanketi yangu ambayo iko ofisini, fungeni naye, saidieni tu.
na mateso ya mtoto wangu, natoroka matatu, narudi nyumbani na mateso mpaka hapa.